Simba wameendelea kuimarisha kikosi chao kwa kuendelea kutambulisha wachezaji wapya ambao wamejiunga na klabu hiyo kwa ajili ya kuweza kushiriki katika mashindano mbalimbali ikiwemo CAF Champions League, Ligi Kuu na mashindano yote ambayo Simba yupo. Sasa siku ya tarehe 20 ya mwezi wa kwanza mwaka 2026 Simba wamemtambulisha Ismail Toure, huyu ni beki kutoka Ivory Coast. Lakini pia kabla hapo Simba pia wamemtambulisha beki mwingine kutoka katika klabu ya Singida, Nickson Kibabage, na hii ikiwa ni sehemu ya kuimarisha safu yao ya ulinzi katika kuelekea mashindano hayo ambayo Simba wao wenyewe wanakwenda kuyashiriki. Lakini nimepita katika comments zinaonesha wapo ambao wanaridhishwa na kile ambacho kinafanywa na Simba, lakini kuna wengine wana wasiwasi mkubwa na wengine pia wakionyesha kutoridhika kabisa, wakitaka uongozi uondoke. Huyu ndo alioanzisha ule msemo wa wote nendeni mbele huku nyuma niacheni mimi, amesema msema kweli wa Insta. Huyu amecomment katika utambulisho wa huyu mchezaji Ismail. Mwingine anasema mchezaji huru hana timu tangu tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 2025. Beki wa kati jamani, shida ya Simba sio beki, beki wa kati tena. Yeye anasema kwamba kama ni mabeki Simba inao. Sasa wanamleta tena beki wa kati kivipi? Nimewaona pia wachambuzi wa michezo mbalimbali na wao pia wakiandika kuhusiana na huyu mchezaji. Nimemwona Hans Rafael anasema Olivier Toure, beki wa ball kutoka Ivory Coast, ametoa Simba kama nilivyoripoti. Anasema Olivier Toure ni balaa jipya mjini. Sasa kila mtu ana comment ama kila mtu anazungumza la kwake kuhusiana na utambulisho wa Simba. Vipi kwa upande wako? Umeufurahia huu utambulisho ama ulitarajia kitu gani? Weka komenti yako hapo chini.